Dachi, afisa mtendaji kata wa kata ya Mpunguzi. Tuko katika eneo la Nkulabi, zamani ilikuwa ni kijiji hapa panaitwa Nkulabi, katika mtaa wa Mwongozo na Karume. Tunachukua profile ya eneo hili kwa sababu kubwa maalum ya kutaka kuigeuza sehemu hii kuwa eneo zuri sana la kivutio, kwa sababu tumeliona lina potential kubwa ya kuweza kuwa kivutio kwa ajili kwamba miji yetu sasa hivi inazidiwa na watu, kazi, majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tumeonelea pembezoni huku mwa mji kutakuwa ni sehemu nzuri sana ya kufanya utalii wa ndani. Kwa kuanzia, tungependa tuweze kujenga vibanda kwa ajili ya kuonyesha utalii wa ndani kwa chakula, tuna zabibu, lakini watu wajue utamaduni wa Mgogo, wa Mpunguzi na Mgogo wa Dodoma kwa ujumla. Lakini pia hapa ni sehemu ambayo mtu akitoka kwenye haso zote za matatizo mengi, akija hapa atapata utulivu uliokuwa ni mkubwa sana. Hii sehemu kama unaniona nimesimama, jua linawaka lakini silisikii kwa sababu ya upepo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana, ina view nzuri sana sana sana, ina upepo mwaka mzima. Na hili bwawa ni la asili na ni sehemu nzuri sana ya kuja kurejuvenate kwa ajili ya kuja mtu kupata energy ya kufanya kazi. Ukishachoka wiki zima, weekend getaway yako iwe hapa. Tunatarajia kwa sasa itaanza tu kama watu wanatoka mjini na kuja kufanya weekend zao hapa, lakini future plans ni kutengeneza miundombinu kwa sababu bwawa letu lina ukubwa wa eka 5 kama alivyokuwa ameintroduce afisa mifugo, lakini kuna eneo la mita 60 kutoka kwenye bwawa kwa ajili ya preservation. Tungependa tuweze kupafanya iwe sehemu nzuri sana ya utalii wa ndani kwa wakazi wa Dodoma na wakazi walioko nje ya Dodoma.
Kwa jina naitwa Gido Corneli Mrema, ni afisa mifugo kata ya Mpunguzi. Na hapa nimesimama kwenye eneo la bwawa la asili ambalo liko kwenye kata ya Mpunguzi ambao ipo ndani ya jiji la Dodoma. Hili bwawa lipo kwenye mitaa miwili ambayo ni Karume pamoja na Mwongozo. Ni bwawa ambalo maji yake yanaingia kutokana na mvua za msimu zinazonyesha, na ni bwawa ambalo linatumika kwa matumizi mbalimbali, matumizi ya nyumbani kwa maana kwamba kwa ajili ya ujenzi na kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Lakini pia kwa wale wanaozunguka bwawa ambao wako nje ya mita 60 wanatumia maji haya kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji wa mboga mboga ambazo mboga mboga pamoja na nyanya. Na ni eneo ambalo ni maarufu sana kwenye kata yetu ya Mpunguzi, na ni eneo ambalo ukubwa wake ni takribani eka 5, eneo ambalo limebebwa na maji ukiacha zile mita 60 ambazo ni kutoka kwenye eneo la kingo za bwawa hadi kutoka kwenye eneo la kingo za bwawa ni mita 60, lakini eneo ambalo lililochukuliwa na maji ni wastani wa eka 5. Eneo hili ni eneo ambalo ni eneo lenye tija kubwa hasa kwa wakazi wanaolizunguka bwawa hili, kwa sababu linatumika kwa ajili ya maji haya yanatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo pamoja na matumizi ya nyumbani. Ni eneo ambalo limekaa pia vizuri kwa ajili ya wale ambao wanaotaka kuja kwa ajili ya kupumzika. Yapo maeneo ambayo miti ya asili inalizunguka bwawa hili ambayo ni miti mizuri, ni sehemu ambayo kuna upepo mzuri, ni sehemu ambayo kuna mazingira mazuri kwa yeyote yule ambaye anahisi kwamba anahitaji kupumzika na kuliwaza mawazo, anaweza akaja na akapumzika kuzunguka eneo hili la bwawa. Kwa hiyo ni mojawapo tunaweza tukalitumia kwa ushauri ambao nafikiria sasa, pamoja na kwamba halijaendelezwa kwa chochote kile, tulikuwa tunafikiria kwamba ni eneo ambalo linaweza likatumika likaboreshwa na kuzunguka bwawa hili likatengenezwa vivutio vya utalii ambavyo vinaweza vikawavuta watu wengi zaidi kutoka ndani na nje ya Dodoma kwa ajili ya kuja kupumzika, kwa sababu ni eneo ambalo limekaa vizuri kwa ajili ya utalii wa ndani.